Niite Shoaib Ali. Kampuni ya kusambaza umeme humu nchini KPLC imeonya kuhusu kukatizwa kwa umeme katika maeneo kadhaa nchini hii leo. Katika taarifa jana jioni, kampuni hiyo imetangaza kuwa baadhi ya maeneo ya kaunti 8 za Kenya yatakosa umeme kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni. Kaunti ambazo zitaathirika na kukatizwa kwa umeme ni pamoja na Nairobi, Kajiado, Nakuru, Siaya, Kisii, Migori, Homa Bay na Kirinyaga. Kaunti ya Nairobi, sehemu za maeneo ya Kangundo Road, Joska, Malaa zitaathirika na kukatizwa kwa umeme kati ya saa 3 asubuhi na saa 11 jioni. Kwingineko, waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki amewakanya wanaotaja jina lake kwa masuala ya siasa za mwaka 2027. Kupitia ukurasa wake wa mtandao, waziri huyo amesema kwamba usemi kama huo wa siasa mwaka mmoja pekee baada ya uchaguzi mkuu haufai kabisa. Amesema usemi wa aina hiyo ni doa kwa ukuaji wa demokrasia humu nchini. Katika ruba za kimataifa ni kwamba kundi la wanamgambo la Hamas limeonyesha utayari wa kufanya mazungumzo juu ya kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel. Hayo ni kulingana na ripoti ya vyombo vya habari. Kulingana na ripoti hiyo ni kwamba Hamas imewaeleza wapatanishi kwamba wako tayari kwa mazungumzo ya kuwaachilia huru mateka wanawake na watoto kwa mabadilishano ya usitishaji mapigano katika ukanda huo wa Gaza. Kufikia hapo natia nukta mukhtasari wa habari. Zidi kuwa nasi. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
Habari za leo zimeletwa kwako na benki ya I&M.